Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji, nachukua nafasi hii na fursa hii kukualika katika kipindi chetu cha jioni ya leo. Tuendelee na masomo ambayo Mungu amekusudia. Amini kwamba Mungu amezidi kuwa pamoja nawe na Mungu anakupenda. Na lengo la Mungu ni kwamba wote tuweze kupata kuokolewa. Wote wanaomwamini mwana wa Mungu na kile ambacho alikifanya, hakika wataweza kupata na kupokea uzima wa milele. Watapewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Basi nakualika tuweze kujifunza yale ambayo Mungu amekusudia. Lakini kabla ya kuingia kwenye somo letu, naomba tuweze kupiga magoti ili tupate ombi kwa ajili ya somo letu. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja kwako jioni ya leo tukilitia jina lako. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa sababu umbali huu kila mmoja wetu mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa letu la saa 11 ana hiyo historia ya kusema na kuhadithia kwamba mahali umemtoa ni mbali, lakini la muhimu tunatafuta kwamba tuweze kuwepo pamoja ama miongoni mwa watakao kulaki mawinguni, na kwamba lengo na tumaini la kila mmoja wetu anayetafuta ukweli ni kwamba hatimaye aweze kuingia mbinguni. Katika fundisho hili la jioni ya leo, naomba uweze kutufundisha Roho wako Mtakatifu akiwa ni mwalimu wetu na kiongozi wetu. Nao malaika watakatifu watuhudumie. Endelea kusaidia mtazamaji, andaa moyo wake ili kwamba ujumbe huu na masomo haya yapate nafasi katika moyo wake. Lakini muhimu pia uendelee kutuandaa na kutuunganisha na kamba za pendo lako ili kwamba tuelekezwe katika kweli zote za wakati huu jinsi ambavyo umezifunua kwetu. Mapenzi yako yatimizwe. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina. Basi mtazamaji mpendwa, jioni ya leo tunaenda kuangalia somo letu ambalo liko na ujumbe, kichwa kinasema Ni jinsi gani au je, Mungu ameondolewa kwa njia ya mafundisho mapotovu ya Utatu Mtakatifu? Je, Mungu ameondolewa kwa njia ya mafundisho mapotofu kama vile Utatu Mtakatifu? Ndilo swali ambalo tunaenda kuliangazia, tuweze kuangalia ni namna gani hasa roho ya unabii inazungumziaje swala hili. Maandiko matakatifu yanasemaje kuhusu swala hili? Makusudi ya shetani yameafikiwa? Kumbuka, lengo na makusudi ya shetani yamekuwepo siku zote. Alivyoazimia moyoni mwake, alisemaje? Kitabu ni kile cha Isaya. Kitabu cha Isaya, Isaia anayo ya kusema kuhusu malengo na makusudi ya shetani. Haya, Isaya ni 14, anzia mstari wake ni wa 12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatu kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa! Nawe ulisema moyoni mwako. Alisemaje moyoni mwake? Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Haya, sasa haya ndiyo yalikuwa malengo na makusudi yake nani? Shetani. Moyoni mwake aliazimu, alikusudia kwamba angekiinua kiti chake juu zaidi kuliko nyota za Mungu, yaani juu kuliko malaika, viumbe wenzake, na aweze kujifananisha naye aliye juu, yaani sawasawa na kwamba naye ajifanye kama nani? Mungu. Kwa lugha nyingine aabudiwe kama vile Mungu anafanya nini? Anaabudiwa. Je, shetani ameweza kufanikiwa katika hilo ulimwengu wa kiroho kupitia kwa njia ya mafundisho kadhaa? Kubwa zaidi, kubwa ya yote likiwa ni Utatu Mtakatifu. Utabiri huu hasa umeweza kutokana na kitabu kile cha Jumbe Zilizochaguliwa, Selected Messages, wa volume yake ni ya kwanza, kurasa wake ni wa 204 hadi 205. Mjumbe wa Mungu Ellen White aliweza kusema ya kwamba mafundisho yaliyo nguzo yangebadilishwa na kuweka badala yake falsafa za akili za kidunia. Je, shetani amefanikiwa kwa kumuondoa Kristo kama Roho Mtakatifu? Hebu kaangalie hapa kwamba yaani lengo la shetani siku zote limekuwa ni kwamba aweze kuabudiwa, ndiposa kwamba anamuondoa Kristo asionekane kwamba yeye ndiye Roho Mtakatifu. Je, amefanikiwa katika hili kwa kiwango kikubwa? Ndiyo. Na wengi leo hii wanamfuata wakimwabudu kama nani? Kama Roho Mtakatifu. Na ndiposa kwamba kupitia kwa Utatu Mtakatifu na wafuasi wake wana Roho Mtakatifu, yaani ambaye wanamwabudu shetani katika nafsi ya tatu. Kwa hali gani? Hali ambayo ni nafsi ya tatu iliyokuwa ya milele na iliyojitegemea na ambayo haihusiani na uzima wa Kristo, na kwamba haikiri kafara ya Kristo aliyoifanya. Ndivyo hivyo shetani imefanikiwa kumuondoa Kristo kama mfariji. Na ndiyo maana makanisa ni madhaifu. Ndiyo maana yani makanisa manake sisi wanadamu ambao wanakiri ama wanalitaja jina la Yesu ama wanamkubali yeye kama mwokozi wa maisha yao, lakini Kiuhalisia wanamkataa kama yeye ndiye ametoa kafara uzima wake. Ndio maana kwamba kukaja kutokea kwamba nafsi ya tatu ni uzima wake yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu, amekataliwa kama mfariji. Na ndiyo maana wengi ni wagonjwa kiroho. Unaomba Roho Mtakatifu kwa ajili ya kushinda dhambi, unavuviwa roho wa shetani. Yaani shetani mwenyewe anakupatia roho ya uzinzi, unaendelea mbele kuzini, unaendelea kuwa hodari katika kufanya nini? Mambo ya madanganyifu, uongo wa kila aina, chuki, masengenyo, moyo unazidi kuchafuka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu shetani amefanikiwa kumuondoa Kristo, amemuondoa Mungu katika hali hiyo. Basi shetani amefanikisha kupata hili kwa Mungu kuondolewa. Lilikuwa limetabiriwa kwenye Selected Messages Book 1, ukurasa wake ni wa 205. Kama shetani anajionyesha na kujifanya kama mshirika wa uongo tapeli, nafsi ya tatu ya uungu ambayo ni ya milele, imekuwepo milele zote. Kama anafanya hivyo, ikiwa ni pamoja na lile kwamba makanisa, ikiwa yani makanisa yote ikiwa ni pamoja na lile linalodai kuwa kanisa la masalio. Unajua kuna kanisa la masalio la kweli na kuna lile linalodai. Sasa la kweli na lile linalodai ni mambo mawili tofauti. Yaani kuna halisia na kuna bandia. Na siku zote hiyo ndiyo kanuni ya shetani. Halisia ipo na bandia ipo. Hata makanisa halisia yapo na bandia yapo. Kuna Wakristo halisia na kuna wale bandia. Yaani Wakristo halisia ni wale ambao wanaishi kile wanachokisema, ni wale ambao wanaishi kulingana na nini? Na neno la Mungu. Na wale bandia ni wale wanao, kwa mfano wanao yale wanaoyasema hawayaishi. Ni wale ambao wanasema ya kwamba sisi ni Wakristo, sisi wana matengenezo, lakini matengenezo yao ni yale ya ovyo. Ovyo kwa namna gani? Matendo yao ni yale yanayochukiza mbele za Mungu. Je, hao si wana matengenezo bandia? Sasa ni sawa sawa kwamba kama vile makanisa yalivyo ya halisia ama ya kweli na ya bandia, ndivyo katika kila hali hata matengenezo ni hivyo. Sijui kama mmenielewa hapo. Haya, na ndilo limekuwa lengo la shetani. Kwa hivyo hata kuna lile linalodai kuwa kanisa la SDS, kanisa la Mungu la masalio, lakini je, ni kanisa katika jina? Na tutakuja kuangalia hilo kwamba ni namna gani linadai kwamba ndilo kanisa la Mungu la masalio, kumbe halipo tena kanisa la Mungu. Kuna wana masalio uhalisia wa kweli, wale wanaoshika sheria za Mungu na wako na ushuhuda wa Yesu, imani ya Yesu, wanatembea katika hiyo. Haya yamebadilisha viongozi na wala hawakujua. Yaani yawezekana umebadilisha kiongozi bila wewe kujua. Kumbe unaongozwa na kiongozi ambaye wewe ukifikiria kwamba kiongozi wako ni Yesu Kristo anakuongoza, kumbe ni nani? Kumbe ni shetani. Unadhania kwamba Yesu ndiye nahodha, kumbe nahodha umembadilisha kwa njia ya kimafundisho, halafu ukawa sasa unaongozwa na nahodha mwingine ambaye ni shetani. Hapo lazima ndio manake kwamba katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili 13:5 ya kwamba jithibitisheni kuwa mko katika imani. Yawezekana unaongozwa na nahodha mwingine ambaye ni shetani bila kujua. Ni wakati wa kuamka kutoka usingizini. Tunaenda kuyaendelea kuangazia mambo haya ni jinsi gani yalivyo katika hali hiyo. Wamebadilisha viongozi bila kufanya nini? Kufahamu. Nabii Ellen White alisema kwamba hali hii ingeongezeka kama lile linalodai kuwa kanisa la SDA lingekuwa Laodikia. Yaani Laodikia sio jina la kukumbatia kwamba kujifurahishia nalo. Hali ya Laodikia ni hali mbaya sana. Yaani mtu hajulikani aliko, amekanyaga dunia, amekanyaga kwingine, huwezi ukawa kutumikia mabwana wawili.
Mathayo 6:24. Huwezi ukawatumia mabwana wawili. Lazima sharti uchague ni upande gani. Hata katika vita watu wanafaa waonyeshe rangi zao. Kuna watu wanapenda hawataki kuonekana wako upande gani. Wakikuwa upande fulani wanakaa kama wanajifanya wako upande huo mwingine, na wanakuwa kwingine yaani wao ni sungura, hawataki kuonyesha wako upande gani. Rangi zao hazionekani hasa ni zipi. Yaani anasimama katika upande mbili, wakijaribu kumpima wanaona kwamba ako upande huu mwingine. Tena akipima na upande mwingine anaonekana ako upande mwingine. Sasa yeye hajulikani hasa ako upande gani. Hao ni katika hali ya Laodikia, na hao wote wanajumuisha kwamba ni sawasawa na wanawali wapumbavu, na wanawali wapumbavu hawaokolewi. Sasa ndiyo kwamba tuweze kukumbuka onyo la kanisa la mwisho la Laodikia lazima litangazwe kwa wote wanaodai kuwa Wakristo. Yaani Wakristo wote, onyo ili lazima liweze kutangazwa kwetu, kipindi chetu, kipindi cha Laodikia. Je, hiyo hali ya Laodikia lazima tuikane. Huo uvuguvugu lazima ufanye nini? Yaani kwamba katika hali ya uvuguvugu, uwe baridi au uwe moto, upande gani ndio tutachagua? Na ndio maana kwamba hakuna mtu atakayeweza kuokolewa ndani ya Ulaodikia. Lazima ukane hali hiyo, uwe baridi au uwe moto, la sivyo si ni kutapikwa. Ujumbe wa Laodikia kama upanga wenye makali ukatao kuwili, lazima uende kwa makanisa yote, hata kwa wana matengenezo. Lazima uonyeshe rangi zako, umesimama wapi, unachokiamini ni nini. Ujulikane kwamba unachokiamini ni nini, ni kipi. Ni kazi zetu kutangaza ujumbe huu. Je, tunaweka jitihada zetu mbele kusudi kila kanisa lipate kuonywa? Hiyo ni Shuhuda kwa Kanisa, volume yake ni ya 6, ukurasa wake ni wa 77. Tuweke juhudi na kuweza kusimama mahali tunaonekana ni wapi tumesimama. Ni kati ya mbingu ama ni upande wa mbingu ama ni upande wa ulimwengu? Tutangaze msimamo. Kama kanisa la Mungu likiwa vuguvugu, hebu sikiliza hapo sasa. Yaani hata ndugu, mimi nikiwa vuguvugu, wewe kama ukiwa vuguvugu, haujulikani uko wapi. Kama ni Mkristo, ni mtu wa ulimwengu, unapenda, unajihusisha na mambo ya kiulimwengu, mara huko huko unahubiri Injili. Ni sawa sawa na kwamba wewe unahubiri Injili, mara wewe unahusika kwenye mambo ya kiulimwengu yasiyopendeza mbele za Mungu. Ni uzinzi, ni uongo, mara uongo kidogo, uzinzi kidogo, unachanganya na Ukristo, kazi ya Mungu. Sasa huo ni uvuguvugu. Kama kanisa la Mungu likiwa vuguvugu, yani Laodikia, halisimami katika kupendwa na Mungu zaidi kuliko makanisa ambayo yamewakilishwa, yakiwa yameanguka na kuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Wale ambao wamekuwa na fursa kusikia na kupokea ukweli. Yaani kama umekuwa na fursa ya kusikia na kupokea nini? Ukweli. Na ambao wameungana pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato, wakijiita wenyewe watu wa Mungu wanaotunza amri, na bado wao wenyewe hawana uhai zaidi ya kujiweka wakfu kwa Mungu kuliko wanavyofanya makanisa yaliyoanguka. Watapokea mapigo ya Mungu kama makanisa yanayopinga sheria ya Mungu. Barua ya 35, letter 35, mwaka 1898, 1898. Waadventista wa Sabato walipewa nuru, walipendelewa sana, walikuwa ni wabeba nuru kati ya mataifa yote yaliyowazunguka. Yaani kadri unavyopokea zaidi, Mungu anahitaji zaidi kutoka kwako.
Kwa mfano, kama ni ujumbe wa afya, waliopewa ujumbe wa afya ni Waadventista wa Sabato mwaka wa 1863, 1863, na ilipasa kuwa hawa hawa wawe mstari wa mbele katika matengenezo ya afya. Lakini je, hilo limeafikiwa? Wamehamasisha washiriki? Viongozi wamekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha mafundisho, masomo ya afya? Basi tunaambiwaje? Kwamba ikiwa hawa ambao ndio waliopendelewa na kupewa nuru wakawa ni wabeba nuru na hawaishi kulingana na nuru hiyo, wao ndio wa kwanza kuvunja sheria za afya, je, mbingu itafanya nini? Tumekuja kuona hapa ya kwamba hao watakuwa ni wanajiita wenyewe watu wa nani? Wa Mungu, kwamba ni watunza nini? Amri za Mungu. Yaani kwamba watapokea mapigo sawa sawa na makanisa yale ya kiulimwengu ambao baadaye watakataa sheria za Mungu kirasmi, amri itakapokuwa imelazimishwa, baadaye watapokea mapigo sawa sawa na wale wengine. Na hili swala si swala la kuchezea kabisa. Mungu ni Mungu mwenye masharti. Tukiishi kulingana na mpango wake, tukiyatimiza maagizo yake, basi tutakuwa na amani, basi tutakuwa na upendeleo, tutazidi kuwa watu wake. Lakini tusije tukawa na ile dhana ya kwamba kama tulikuwa watu wake tutaendelea kuwa watu wake. Tutaendelea kuwa watu wake ikiwa tutaendelea kutimiza masharti yake. Bila hiyo hatutazidi kuwa tena kuwa watu wake. Ndiyo maana kwamba watu wengi leo wamechanganyikiwa wakidhani kwamba lile linalodai kuwa kanisa la Mungu SDA, baada ya kwamba waliendelea kukataa maonyo, inamaanisha nini sasa? Walifikia mahali sasa kwamba hata wakamsulubisha mara ya pili. Unajua walimsulubishaje? Walipokea mafundisho, hasa fundisho la Utatu Mtakatifu rasmi mwaka 1980, 1980. Rasmi walimsulubisha mara ya pili, na wakasemaje? Yaani kama vile Wayahudi walisema damu yake na ituangukie na watoto wetu. Na hata wewe ukiangalia tangu mwaka huo hadi kipindi hiki ni zaidi ya miaka 40. Yaani ya kwamba Mungu anasubiri kwamba yote yadhihirishwe, yawekwe wazi, ndiposa kwamba sisi ambao wale ambao hatukuwa kipindi hicho tupewe pia nafasi kama watoto wa wale ambao walifanya hayo, tudhihirishe kwamba tutakubaliana na kile walichokifanya. Na ukiona hapo kwamba hakika maneno kama yale yale kwamba na damu yake ituangukie na watoto wetu pia, ndiyo nao wajifanyie maamuzi wao wenyewe. Hakuna jambo jipya chini ya jua, ni yale yale tu yanaendelea kujirudia. Basi tunaangalia hapa kwamba yani hakika Mungu ameondolewa kupitia kwa mafundisho kama vile nini? Utatu Mtakatifu, mafundisho yaliyokuwa nguzo, mafundisho yaliyokuwa nguzo. Kwa mfano, yani Ellen White akiwa ni mmoja wa waasisi walikuwa wamefundisha kwamba kuna nafsi tatu, ndiyo, na hizi nafsi tatu katika uungu, nafsi ya tatu ilikuwa ni nini? Tumekuwa tukijifunza kwamba ni uzima wa Kristo uliotokana na kafara aliyoifanya Kristo kusudi tuweze kushinda dhambi. Lakini yayo yamebadilishwa sasa, imekuwa kwamba kuna mtu wa tatu, tapeli, nafsi ya tatu ambaye ni shetani, bila shaka amekuwepo milele zote, ikiwa imekanusha kafara ya Kristo, pamoja na kwamba haijazingatia kwamba Yesu ama mwana wa Mungu alikuja katika mwili, na hiyo kuja katika mwili ni sawasawa na kwamba alikuwa mwanadamu halisi. Yaani kama wewe leo hii, naomba unisikilize hapo, kama leo hii wewe hauamini kwamba alikuja katika mwili wetu, alifanyika mmoja wetu, alikuwa mwanadamu halisi, wewe si Mkristo. Hiyo naomba nikwambie tu bila kukuficha. Kuna kitu umefichwa na shetani amekufichia hiki usiweze kukitambua. Yaani kama hujui kwamba alikuja kama mwanadamu halisi, mwanadamu halisi anakaa namna gani? Soma kitabu kinaitwa Selected Messages, Book 1, page 244. Christ was a real man. Real man, mwanadamu halisi anakaa namna gani? Anahisi njaa, anachoka, anafanya nini? Kama vile ulivyo mwanadamu halisi. Na ndiyo kila kitu kwetu. Na hiyo ndiyo inatusaidia tuweze kujua kumbe inawezekana tushinde dhambi. Na wale wasiokiri hili ni wale ambao wataendelea kupata kisingizio cha kuendelea kutenda dhambi. Wanapokemewa wanasema ya kwamba unajifanya mtakatifu. Hapana, ni kwa sababu hawataki kukubali ukweli. Ukweli uhalisia ni kwamba alikuja katika ubinadamu halisi. Na je, alikuwa bado Mungu alipofanyika mwanadamu? Ndiyo, ni sawa, bado alikuwa Mungu. Uungu wake aliuacha mbinguni, aliweka kando vazi la kifalme, fimbo ya utawala, yaani uzima wake, Roho wake Mtakatifu, yote ama vyote aliviachilia mbinguni. Ukitaka ushahidi, ushahidi upo mwingi, ila tu wewe mwenyewe ukatae. Yohana 3:13 nasema ya kwamba yaani alipokuwa anazungumza akiwa hapa, baada alikuwa anajizungumzia kama ako wapi? Kule mbinguni. Ushahidi upo wa kutosha kabisa, kila kitu, na mambo haya yanazidi kujifunua ili kwamba tusiwe na kisingizio. Watu wasiendelee kuimba ya kwamba mimi ni mnyonge, nitashindaje dhambi? Wewe ni mnyonge, utashindaje dhambi? Na Mungu ameshatoa njia. Je, yaani wewe unaumwa kichwa leo, unaumwa kichwa na unajua kwamba ukinywa maji, kwa mfano, ukinywa maji hiyo kichwa itafanya nini? Itapoa. Basi unangoja nini tena? Yaani hapo mambo yako wazi kabisa. Tiba imetolewa, mbingu zimetoa tiba kwa gharama kubwa. Kristo ametoa uzima wake. Uzima wake ndio utatufanyia nini? Umetupatia tiba ya kuweza, ndiyo tiba ya kushinda dhambi, Roho wake Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu tutashindaje dhambi? Soma kitabu ni kile cha Tito 3:5 hadi 6. Unakuja kuona mambo haya yako wazi kabisa. Yaani tunasafishwa, tunafanywa upya kwa njia ya Roho wake. Ndiposa kwamba ukiendelea kuwa mzinzi, ukiendelea kuwa msengenyaji, ukiendelea kuwa na chuki, ukiendelea kuwa na nini, mambo kama haya, tabia zote za kishetani, yamaanisha kwamba ni kwa sababu hutaki na umekataa tiba, na umesema kwamba mimi ni mnyonge, siwezi nikashinda, na kwamba namtegemea Yesu anishindie, yani atoke mbinguni akuje anishindie mwenyewe ama aniokoe katika hali yangu hiyo hiyo. Sahau. Naomba niseme hivyo kwamba haya yote mambo yako wazi kabisa, na shetani hataki watu wa Mungu waweze kufahamu mambo haya. Yaani kila kitu kiko wazi kabisa, tiba imetolewa, na ndiyo maana tumedanganywa kwa muda kupitia kwa mafundisho kama vile Utatu Mtakatifu, yaani kwamba hakuna kitu Yesu amekitoa. Alikitoa, ndiyo maana alikuja katika mwili wetu. Sasa ndiyo maana yeye anamiliki asili hizi mbili, nafsi mbili, ubinadamu wake na uungu. Uungu sasa ametupatia tuweze kushinda, tuwe washirika wa asili ya kimungu. Petero wa pili 1:4, tumekirimiwa ahadi kubwa mno za dhamani kusudi tuweze kuwa washirika wa asili ya uungu. Basi hapa, ndugu na dada zangu katika Kristo, tunakuja kuona ya kwamba mambo haya, Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Isaya 58, piga kelele usiache, yaani waambie watu wangu makosa yao. Makosa ni haya sawasawa na kukumbatia fundisho la Utatu Mtakatifu ni makosa, lazima tuyakemee, na wote ambao wanayakemea na pia lazima waelewe ni kwa nini yanafaa kukemewa. Mbona Utatu Mtakatifu kataliwe? Ni sawasawa na kumwambia mtoto ya kwamba acha kufanya jambo hili. Sasa pamoja na kumwambia hili jambo ni baya, ni vizuri pia unamwambia ni kwa nini ni baya. Ndiyo sawasawa na Utatu Mtakatifu. Sasa basi, kama Utatu Mtakatifu ni wenye makosa, ni wa kishetani, ni kwa nini ni wa kishetani? Ni kwa sababu unapinga wokovu wetu. Unapingaje wokovu wetu?
Unakataa kafara ya Kristo aliyoifanya mbinguni katika hema takatifu kwa kutoa uzima wake, ambao uzima huo ndio hatimaye kwamba Roho wake Mtakatifu ndiye amekuwa nafsi ya tatu katika uungu pale msalabani. Hatimaye kulikuwa na utengo wa milele. Msalabani ndiyo ilikuwa climax, kulikuwa na utengo wa milele kwamba tena hangeweza kutumia ule uzima wake katika hali yoyote. Basi hapa tunakuja kuona kwamba ukiwa katika hali ya Ulaodikia, uko hapa uko kwingine, unatemwa mara moja, mapigo utayapokea. Kama Laodikia haihesabiki, kama Laodikia haihesabiki kuwa na upendeleo zaidi kutoka kwa Mungu kuliko makanisa mengine yaliyoanguka, na wito wa Laodikia ni kwa makanisa yote, basi hakuna tofauti baina ya Laodikia na makanisa yaliyoanguka kadri ambavyo hali ya kuanguka inavyohusika. Makanisa tofauti yanaamini mambo tofauti ya mafundisho ya Babeli, lakini mjumbe wa Mungu Ellen White anayalinganisha yote sawa na yaliyoanguka kutoka katika kupendwa na Mungu kama ilivyo, na ambayo huhusisha maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ndiyo maana ya ujumbe ule wa Ufunuo 18, yaani kwamba wote, na ndiyo kazi ya yule mwanamke kahaba, joka, nyoka wa zamani, amewanywesha mataifa yote, makanisa yote yamenyweshwa mvinyo, wakasalia wachache, wachache mno, na hao ndio hasira ya joka inawaka juu yao. Yaani kama wewe utakuweza kuona ya kwamba hasira ya joka imewaka juu yako, na kwa sababu unasimamia ukweli, hapo wewe jua kwamba uko katika mahali salama. Shetani hana haja na wale ambao wako upande wa kwake, hana kabisa haja na wale watu ambao wako upande wa kwake. Anatafuta wale ambao wanamfunua. Kwa mfano, anatafuta wale ambao wanafunua siri hizi ambazo zimefunikwa, haya makosa ambayo yamefunikwa kwa muda. Watu wamekuwa wakiabudu Utatu Mtakatifu, tumekuwa tukiweza kwa muda mrefu tukidhani kwamba mambo haya yako hivyo, kumbe ni mambo ya kishetani. Shetani ndiye anaabudiwa katika nafsi hiyo, kwamba Roho Mtakatifu amekuwepo milele zote kama nafsi ambayo imejitegemea kando na uzima wa Kristo. Sasa shetani hataki afunuliwe katika hali hii. Ujanja wako umeshagunduliwa. Hataki watu wajue kwamba Kristo alikuwa ni mwanadamu halisi, na hao wamechanganyikiwa. Wengine wameshikilia kipande kimoja na wengine kipande kingine. Hasira ya joka imewaka juu yao na ni vita. Lile linalodai kuwa kanisa la SDA lilikuwa Laodikia, kwa mujibu wa ushahidi kitabu cha Review and Herald Articles volume yake ni ya pili, ukurasa wake ni wa 420, 420. Hali ya kanisa iliyowakilishwa na wanawali wapumbavu pia inasemwa kama hali ya Laodikia. Yaani jina Laodikia sio jina la kufurahisha, sio jina la kujivunia kwamba sisi ni wa kipindi cha Laodikia. Laodikia inafananishwa na hali ya wanawake, yani wanawali wapumbavu. Je, wanawali wapumbavu waliokolewa? La hasha, wanawali wapumbavu hawakuokolewa. Shetani amekuja ndani na majaribu yake ya hadaa na amewaongoza wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo mbali kutoka kwa kiongozi wao, akiwaweka katika daraja moja pamoja na wanawali wapumbavu. Hiyo ni Testimonies to Ministers, ukurasa wake ni wa 130. Testimonies to Ministers, ukurasa wake ni wa 130. Yaani kuna wale ambao wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo, wanadai kuwa wafuasi wa Kristo wakizunguka kutoka pande moja hadi nyingine, wakidai, wakifikiria kwamba wanafanya kazi ya Mungu.
Kumbe shetani amewaweka daraja moja pamoja na wanawali wapumbavu. Yaani hawa ni sawasawa na wanawali wapumbavu. Wanawali wapumbavu ni wale wasiokuwa na utambuzi wa kiroho. Utambuzi wa kiroho, kwa mfano, hawawezi wakajua ni kwa nini Utatu Mtakatifu ni upagani. Wao wanasema tu Utatu Mtakatifu ni upagani. Mambo mengi. Mara wanasema hawana utambuzi wa nini? Wa kiroho, waweze kutambua kafara ambayo imefanywa. Swala la kuzaliwa katika sura nyingine, hawana muda wa kuendelea kulichimba. Wanasema hilo halina haja kuliangazia sana, alikuja tu kama mwili, yani kwamba wameishia hapo. Ila hapo ndipo kuna siri. Kuzaliwa katika sura nyingine inafunua mambo yote, inayaunganisha maisha ya kabla na baada ya badiliko katika umbo lake. Kuna mambo kadhaa na mambo muhimu ya kuzingatia hapa, ili kusudi shetani asija katuweka kwenye daraja moja na wanawali wapumbavu. Yani ni sawasawa, anaunganisha wote. Yani kundi moja amelirundika sehemu moja na makundi mengine ameyarundika sehemu nyingine. Sasa wote hao wako kwa upande wa shetani. Ni sawasawa na wale wanaodai kwamba, wanaosema nafsi tatu hai za milele wako upande mmoja, wanaosema hakuna nafsi tatu, hakuna maana yake kwamba hakuna kafara. Hawaelewi nafsi ya tatu imekujaje, mbona nafsi ya tatu? Sasa wote hawa, yani shetani amewafunika ili kwamba wasiweze kufahamu mambo haya, amewaweka katika daraja moja. Je, wana wale wapumbavu wataingia katika ufalme wa Mungu? Hawataweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Na ukuje ukumbuka ya kwamba Ufunuo 3:20 anasema ya kwamba nasimama mlangoni na bisha, anasubiri afunguliwe. Kwa sababu ya hali ya Ulaodikia, yamaanisha kwamba ako mlangoni, hajaingia ndani. Na kama hajaingia ndani, yamaanisha aliye ndani ni nani? Ni shetani. Inadhihirishwa kwa upande wa watu katika nyadhifa za kuwajibika, kutokuwa na hiari ya kukiri mahali ambapo wamekuwa katika makosa, sio kwao tu wenyewe, lakini pia kwa makanisa. Mtaachwa kufanya makosa ya tabia hiyo hiyo, mtaendelea kukosa hekima, nanyi mtaita dhambi haki na haki dhambi. Mnara wa madanganyifu ambayo yatashamiri katika siku hizi za mwisho yatawazingira, na mtabadilisha viongozi na wala hamtajua kwamba mmefanya hivyo. Unajua hata sasa hivi viongozi walishabadilishwa, lakini wengi hawajui kwamba wanamwabudu nani. Hiyo ni Review and Herald, volume yake ni ya pili, ukurasa wa 448 hadi 49, Disemba 16 mwaka 1890, 1890. Watu katika nyadhifa za kuwajibika wako katika hatari ya kubadilisha viongozi. Hili ninalijua kwa sababu limefunuliwa kwangu waziwazi. Special Testimonies Series B namba 2 ukurasa wa 48. Watu katika nini? Katika nyadhifa za kuwajibika. Yaani viongozi siku zote ndio waliowapotosha washiriki, kwa sababu si wao ndio wanaowakilisha, wao ndio sauti ya washiriki. Sasa wao ndio waliweza kushawishiwa wakabadilisha viongozi, na ndiyo maana kwamba wale washiriki wanaoweka matumaini yao kwa wale viongozi ambao ni vipofu. Ni vipofu kwa sababu gani? Utawapima kwa neno la Mungu na roho ya unabii. Je, wanasema sawa sawa? Kama hawasemi sawa sawa, yamaanisha kwamba hakuna asubuhi kwao.
Lazima tuwapime katika neno la Mungu linasemaje. Kama wasemi hivyo, hawa hatuwezi tukawategemea. Kwa mfano, kama wengine wanakuambia kwamba siku zote zinafanana, Sabato haina umuhimu, ni sawasawa na siku zingine. Je, maandiko yanasema hivyo? Mwanzo 2:1, basi Bwana akaitakasa akaibarikia siku ya Sabato. Siku ya Sabato imetakaswa, imebarikiwa, ni tofauti na siku zingine kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii. Na ni kwa njia hiyo ndiyo tunatakaswa, ndiyo inatukumbusha uumbaji na pia jambo la ukombozi. Sasa utaweza kuwatambua kwa matunda yao, kwa kile wanachokizungumza. Basi hapo unakuja kuona kwamba siku zote viongozi katika nyadhifa za juu ndio waliweza kubadilisha na ndio wameshawishiwa na shetani wakaweza kutiwa mfukoni, na kwamba walikuwa katika hatari, na hili lilionekana, na ndiyo maana yani hawa viongozi ndio walileta mabadiliko. Mifano tuko na wale kama nani, Kellogg, Leroy Froom, viongozi, hata yule nani Neil Wilson mwaka 1981 aliposema ya kwamba officially sasa kanisa limebadilishwa. Yaani hayo yote ni yako wazi, lakini sasa watu wa Mungu tuendelee kubaki katika hali ya giza, hali hiyo kwamba tuendelee tu kubaki hivyo kwamba kanisa ni hili hili. Nasema ya kwamba hayo yanapotimizwa, yani inapofanyiwa hivyo, kwa mfano Utatu Mtakatifu, lengo lake ni kumuondoa Mungu. Mungu akiwa ameondolewa, ukisoma Selected Messages Book 1 ukurasa wa 204 hadi 205 inakwambia vizuri kwamba Mungu akiwa ameondolewa, ameondolewa kwa haya mafundisho mapotovu yasiyo. Sasa kama umemuondoa Kristo kama mfariji, utakuwa umebaki na nani kama mfariji? Si ni shetani? Na shetani ndiye atakuwa ameweka kiti chake hapo. Watu ambao walitakiwa kuwa wamesimama katika nuru angavu, wakifanya huduma ya kishujaa kama wachungaji wa Injili na wamishonari wa tiba, wamekuwa wanakubali nadharia potofu na za hadaa ambazo zilianza na baba wa uongo, na bado hawatambui kwamba wamebadilika. Yaani wengi hawatambui kwamba wamefanya nini, wamebadilika au wamebadilishiwa. Hii ni Testimonies, Special Testimonies Series B number 7 ukurasa wa 13 hadi 16. Hiyo ni ya Novemba 20 mwaka 1905, 1905. Adui ataweka kila kitu katika utendaji kazi ili kung'oa imani ya waumini katika nguzo za imani yetu, katika ujumbe wa wakati uliopita ambao umetuweka sisi katika jukwaa lililoinuliwa la kweli, la ukweli wa milele, na ambao umetuimarisha na kutoa tabia ya kazi. Bwana Mungu wa Israeli amewaongoza watu wake, akifunua kwao ukweli wenye chimbuko la mbinguni. Ukweli wa wakati huu ni wa dhamani, lakini wale ambao mioyo yao haijavunjika kwa waanguka kwenye mwamba Kristo Yesu hawataona na kufahamu kile ambacho ni ukweli. Watakubali kile ambacho kinafurahisha mawazo yao, na wataanza kujenga msingi mwingine kuliko ule uliojengwa. Watasifia ubatili wao wenyewe na heshima, wakidhani kwamba wanaweza kuondoa nguzo za imani yetu na kuweka mahali pake nguzo walizozibuni. Hiyo ni Notebook Leaflets, ukurasa wa 61 hadi 62. Adui ataweka kila kitu katika utendaji kazi ili kung'oa imani ya waumini katika nguzo za imani yetu, katika ujumbe wa wakati uliopita ambao umetuweka sisi katika jukwaa lililoinuliwa la ukweli wa milele. Watakubali kile ambacho kinafurahisha mawazo yao. Hiyo bado unaweza ukaipata kwenye Selected Messages Book 2 ukurasa wa 388. Hii itaendelea mpaka mwisho. Yaani itaendelea mpaka mwisho. Bwana wa mbinguni hakubali moto mgeni unaotolewa kwake. Makutano watadanganywa sana kwa kukataa kwa ukweli, kiasi kwamba watakubali injili bandia, na mwanadamu atatukuzwa kama Mungu. Mwanadamu atatukuzwa kama Mungu. Barua ya 55 Septemba 19 mwaka 1895. Pia unaweza ukaipata kwenye Testimonies to Ministers ukurasa wa 359 hadi 73. Walikuwa ni wasaliti ndani ya kuta ambao waliangusha ngome ya kanuni na kuwasaliti Waisraeli katika mikono ya Shetani. Hiyo utaipata kwenye Patriarchs and Prophets, Wazee na Manabii, ukurasa wa 409 kwa Kiingereza. Yaani hawa ndio walio wasaliti wa Israeli mikono ya Shetani. Hata leo hii viongozi ndio walio wasaliti watu waliokuwa wa Mungu wa mikono ya adui. Shetani atasimamisha bango lake la jehanamu katika nyumba zenu kabisa, na mtakuwa mmepofushwa kujua asili halisi ya madanganyifu yake, kiasi kwamba mtaliheshimu kama bango la Kristo. 1888 Materials, ukurasa wa 505. Atafanya nini? Atasimamisha bango lake la jehanamu. Unajua bango lake la jehanamu ni nini? Mafundisho yake ya mapotofu, Utatu Mtakatifu. Na utakuwa unasifiwa. Mafundisho haya yatakuwa yanakumbatiwa. Yaani mtu akuelewa na kuambia Utatu Mtakatifu ni wa kibibilia. Yaani manake kwamba hakuna kafara, hakuna kitu ambacho mbingu imekitoa. Ndiyo manake ya kwamba amelisimamisha hasa na linakumbatiwa kama bango la nani? Kama bango la Kristo. Uungu bandia badala ya uungu wa Biblia na roho ya unabii. Utatu Mtakatifu hakika umefaulu kumuondoa Mungu. Uwepo wa Mungu umeondolewa, roho wa Mungu tena haongozi linalodai kuwa kanisa la Mungu la Kiadventista wa Sabato. Na sio hilo tu, bali pia na wale wanaokataa kafara. Yani lengo, hebu sikiliza hapo, lengo la Utatu Mtakatifu ni kukataa kafara. Inawezekana unalipinga fundisho la Utatu Mtakatifu lakini haujui kafara. Yaani kafara lengo lake ni kwamba kama hujaifahamu yamaanisha kwamba unakataa kwamba hakuna kafara ambayo imefanyika. Utatu Mtakatifu unapinga kafara ambayo imefanyika mbinguni. Kule msalabani tunakuja kuona kwamba kuna utimilizo wa kafara mbili. Kafara ya kwanza ilianzia mbinguni wakati alipoweka kando uzima wake, mwili wake wa kiroho aliuvunja, akaja katika mwili wetu halisia, uungu wake aliuacha mbinguni. Kule msalabani hatimaye alipokabidhi roho wake mikononi mwa Baba yake na kusema kwamba imekwisha. Yaani hapo kulikuwa na utengo wa milele kwamba tena hangetumia ule uzima wake, hangetumia roho wake wa milele wa roho wake mtakatifu, bali ingekuwa ni zawadi kwetu, asili ya kimungu, tuweze kuwa washirika wa asili ya kimungu, na ili kwamba tuweze kushinda dhambi, naye adumu kuwa mwanadamu milele aliyetukuzwa mbinguni akiwa na alama za misumari. Tunakuja kuona hapo sasa, ndilo kusudi la Utatu Mtakatifu, kukataa kafara, na ni kafara ya Kaini isiyokuwa na nini, na damu ya wazao wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa wanyama, bali alileta tu mazao ya shambani peke yake. Lakini ukija kuangalia kwamba Katika mafundisho haya mengine yanayopinga Utatu Mtakatifu, bado kama hayajaweza kukiri kafara ambayo imefanyika, yaani matokeo na malengo ni yale yale ya shetani. Wanakataa kwamba bado hakuna nafsi ya ngapi? Ya tatu, na kutokana na hiyo hawajui kafara ni kipi, ni kitu gani kafara imefanya. Na kwa kutotambua hilo, shetani amesimamisha bango lake, na bango lake ni kukataa nini? Kafara. Bango lake amekataa kafara, ndilo lengo lake, na ndiye amefanikiwa kuweza kumuondoa Mungu. Na akiwa ameondolewa, tutaokolewaje sasa? Ni kuendelea kuzama katika maisha ya nini? Maisha ya dhambi. Wale wanaojiondoa wenyewe kutoka katika mikono ya Bwana na kufikiri wenyewe kuwa na uwezo wa kutawala kazi, hawaongozwi na roho wake, lakini na roho nyingine. Shetani huingia ndani, nao hubadilisha viongozi. Kisha huja udanganyifu na hila za werevu wa joka. Siku zote ndivyo shetani alifanya kazi. Alikuja akajifanya ni Mkristo. Anaweza akaja katika kundi akajifanya kwamba anaamini ujumbe huo, lakini malengo yake ni tofauti. Hebu sikiliza hila za shetani. Hata ukiangalia historia ya kanisa, kanisa la Mungu la kwanza ni namna gani liliweza kuanguka? Kwa sababu kuna watu waliodanganya kwamba wameongoka, wamejiunga na imani hiyo, alafu baadaye walifanyaje? Walileta mambo ya kwao, mambo ya kiulimwengu, desturi za ulimwengu, na hivyo ndivyo kanisa lilibadilishwa likawa ni kanisa sasa ni ulimwengu tena. Yaani ndizo njama za nani? Za shetani. Hata katika matengenezo ni hivyo. Kuna watu wanaofikiria ama wanaodanganya kwamba wao ni watengenezaji, kumbe sio watengenezaji, wana malengo ya kwao. Wanakuja kusudi waharibu matengenezo, wanajifanya kwamba wameamini ujumbe, kumbe wapi? Hawajaamini ujumbe. Lengo lao ni kusambaratisha, kuharibu kazi ya Mungu. Ndivyo hivyo tunakuja kusoma hapa ya kwamba kwa njia hiyo shetani huingia ndani nao hubadilisha viongozi. Kama ni uwezekano waingie ndani wabadilishe nini? Ukweli. Badala yake waweke nini? Uongo. Na ukiweka uongo umefanya nini? Umemtambua shetani kuwa kiongozi wako. Yaani hivyo ndivyo shetani anafanya kazi yake. Kisha huja udanganyifu na hila za werevu wa joka. Yaani hivyo ndivyo joka anavyofanya kazi yake. Hiyo ni kwenye manuscript ya 37 Mei 1 mwaka 1903. Manuscript 37 May 1, 1903. Vile vile unasoma kwenye Upward Look ukurasa wa 135. 35. Kazi ya Kristo itasalitiwa. Itafanya nini? Itasalitiwa. Wale ambao wamepata kuwa na nuru ya ukweli na wamefurahia mibaraka yake, lakini wamegeuka kutoka katika hiyo, watapigana dhidi ya Roho wa Mungu. Hata watapigana nani? Dhidi ya Roho wa Mungu. Watakuwa wamevuviwa na Roho kutoka chini, yani kuzimu. Watabomoa kile ambacho kwanza walikijenga na kuonyesha kuwa wote wanaotafakari roho zinazomcha Mungu kwamba hawawezi kutumainiwa. Wanaweza kuweka madai kwa ukweli na haki, lakini roho yao na kazi zinathibitisha kwamba ni wasaliti wa Bwana wao. Sifa za shetani wanaziita utendakazi wa Roho Mtakatifu. Review and Herald, Mei 24 Mwaka 1898, 1898 May 24, ukurasa wake ni wa 571. Yaani watafanya nini? Watafanya kazi ya kubadilisha mahali pa ukweli, wanabadilisha, wanaweka uongo, wanatetea uongo ambao kile ambacho walikuwa wanakizungumza sicho kile ambacho kiko ndani yao, matunda yao yanaonyesha. Aha. Na hapa amesema ya kwamba wanaweza kuweka madai kwa ukweli na haki, lakini roho yao na kazi, yani matunda yao, zinathibitisha kwamba ni wasaliti wa Bwana wao. Mungu atusaidie sana mpenzi mtazamaji, ili kwamba tuendelee kuzingatia mambo haya, kwa sababu bila kuyazingatia ni hatari kubwa sana. Wewe ambaye umeona ukweli, ambaye umezidi kufanyia ukweli mchezo, uko hatarini. Afadhali hata usingeweza kusikia ukweli huu au kuona, kwa sababu uwajibikaji wako mbele za Mungu uko juu kuliko yule ambaye hajawahi kuusikia au kuona. Na mtu ambaye ako na fursa ya kujifunza na kuona kile ambacho ni kweli. Kwa mfano haya ambayo tunaendelea kujifunza hapa kuhusu ubaya wa Utatu Mtakatifu, na wewe unapuuza tu, unasikia tu, unaona hii si mambo ya muhimu. Ni mambo ya muhimu na ni mambo ambayo yanahusu wokovu wa kila mmoja. Ni mambo ambayo yanafagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Yaani kusipo kuwepo na upatanisho na hema takatifu, Ukristo hauna maana, haupo tena. Lakini hiki ndicho Utatu Mtakatifu unafanya, na kwa njia hiyo ndivyo Mungu aliweza kuondolewa. Tujitahidi sana katika kutafuta ukweli, na Mungu atusaidie tuendelee kuchimba zaidi watu wake. Kwa mujibu wa kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanapotea kwa wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni hayo maarifa, utambuzi wa kiroho. Je, utaangamizwa? Je, mbona tuangamizwe? Mbona tukose maarifa na maarifa yapo? Yakobo 1:5-6, maarifa yako kwa neno lake na roho ya unabii. Usimtumainie mtu, usiweke tumaini lako kwa mtu yeyote. Mambo kwa mfano haya tunayozungumza hapa, je, yathibitishe katika neno la Mungu na roho ya unabii. Utaweza kuona kwamba hakika mbingu atakayeweza kupotea hatimaye itakuwa ni kwa raha yake na kwa uchaguzi wake. Mungu awabariki unapozingatia hayo na uweze kufanya maamuzi. Usimame mahali ambapo ukweli wa Mungu upo. Sasa kama Mungu ameondolewa, mbona bado wewe unaendelea kung'ang'ania SDA? Mungu alishaondolewa, na ndiyo maana wito wa Ufunuo 18 ni ujumbe wa mwisho wa rehema unaowaita watu wote, tokeni, tokeni, tokeni mkamlaki bwana harusi. Sasa wewe kama bado unaendelea kutetea SDA kwamba ni kanisa la Mungu GC, hapo umechelewa. Na kutoka kule kuingia matengenezoni, pia unaangalia matengenezo ambayo umeingia hapo ni matengenezo yanafundisha nini? Yanakiri kafara ya Kristo. Lengo la Utatu Mtakatifu ni kupinga kafara. Je, unatambua kafara ya Kristo? Unatambua kwamba katika uungu wa kweli kuna nafsi tatu za ambazo sio zote ni za milele?
Unatambua kwamba Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo na ambao ndio unatuumba upya. Usije ukatoka huko ukaingia kwingine tena huko kwamba umepotea njia. Simama mahali ambapo ukweli unahubiriwa. Simama mahali ambapo unapata njia na tiba ya kuponywa dhambi zako. Injili ya kweli ni ile ambayo inakupatia msaada na tiba dhidi ya maisha ya dhambi. Bila hiyo, yani hiyo ni injili bandia. Na lengo la Mungu ni kwamba tukome kutenda dhambi. Na kila kitu kimefanywa, gharama zote mbingu zimegharamika ili kwamba tuweze kuokolewa. Yaani kwamba labda tu mwenyewe uweze kukataa uokovu huo. Mungu awabariki. Tuweze kumaliza kwa njia ya ombi. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo mkubwa ulionao kwetu. Asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa sababu shetani siku zote amejaribu sana kwamba watu wako tusiweze kujua ukweli na asiweze kufunuliwa, ila uweze kwa njia ya maandiko matakatifu na roho ya unabii hakika umemfunua na ukafunua njama zake. Bariki mtazamaji anayefuatilia mafundisho haya. Tusaidie wote, endelea kutuunganisha na kamba za pendo lako. Tuishi tukifanya yote sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Kristo Yesu, tulinde hata katika kipindi kitakachofuata sawasawa na mapenzi yako. Nimeomba nikiamini kupitia kwa Kristo Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.